Imekuwa ni tabia ambayo imezoeleka, na tabia hii wako nayo wanaume wengi, kuwa na tabia ya kuchukia na kuhuzunika na kupoteza kidogo dira ya mawazo yake pale anapopata bishara kwamba mke wake kajifungua mtoto wa kike. Na wengi huwalalamikia wake zao. Hii iko kabla ya Uislamu na ndani ya Uislamu baadhi ya watu wako nayo. Mwenyezi Mungu aizungumza katika kitabu chake kitukufu, wa idha bushira ahaduhum bil untha, na pale ambapo mmoja wao anapewa habari amezaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, mchana kutwa siku ile uso unabadilika, unasawijika, anakuwa na huzuni ya ndani kwa ndani. Kwa nini? Kazaa mtoto wa kike, naye alikuwa anataka kidume, anataka simba wa kumrithi. Sasa yatawara min alqaumi, Mwenyezi Mungu anasema kuna watu huwa wanakwepa maskani zao, maskani hakai tena barazani kuzungumza na watu. Min sui ma bushira bihi, kwa sababu ya jambo baya yeye alilopewa habari kwalo, mke wake kazaa mtoto wa kike. Sasa maskani kwake alikuwa akijisifu, mke wangu mjamzito, subirini sasa hivi litakuja simba limefanana na mie, mtaona nyie na mimi nitapata mrithi. Tahamaki, kaja kazaliwa mtoto wa kike. Kwa hivyo sasa akaogopa kwenda maskani, atasemwa, atachekwa, mpumbavu mkubwa, unatutapia hapa, mwanamme mzima umekwenda kuleta mwanamke. Mwanamke bwana, wewe ndo shughuli yote ulifanya, umeleta mtoto akikana kwamba mtu material ya uzazi anayaunda yeye. Kumbe hili jambo lipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakipata watoto wa kike, tumo humu katika jamii iko hivyo. Watu wakipata watoto wa kike furaha zao na bashasha zao zinakuwa ni ndogo kulikoni wakipata watoto wa kiume. Na huona kwamba watoto wa kike hawana maana kabisa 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 kabisa. Haiko hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni tabia mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anagawa watoto kwa walimwengu ameleta aya akasema, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Sikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema jambo la kugawa watoto ni langu mimi, na ninagawa watoto katika muundo ufuatao. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kike watupu. Kwa hivyo yawezekana mimi na wewe tushahukumiwa na Mwenyezi Mungu kwa umri wote tutakaoishi katika ulimwengu huu, watoto tutakaozaa ni watoto wa kike watupu. Hutosikia harufu na sauti ya mtoto wa kiume wewe. Ndio Mwenyezi Mungu kaamua hivyo. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume watupu mpaka afike mtu kulia na aengeze wake atakavyoengeza. Kila mtoto akija atakuja mtoto wa kiume tu, hata kama atagaragara vipi, mtu atalia vipi. Mwenyezi Mungu kuna watu kawahukumia hivyo. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au kuna wengine Mwenyezi Mungu anawachanganyia, mara hii mwanamke, mara hii mwanamme, hapa mwanamke, hapa mwanamme. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawachanganyia. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya amtakaye kuwa ni tasa, kuwa ni mgumba, ende akazunguke madaktari wote, kwenye viringe vya waganga wote, akamtafute mtoto, hata harufu ya mtoto hatoisikia, hata mimba ya kuharibika hatoishika. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoamua. Ima moja katika magurupu haya utaingia wewe, upate watoto wa kike watupu, au upate watoto wa kiume watupu, au upate wanawake na wanaume, au uwe ni mgumba, uwe ni tasa, usizae. Haya yote ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawavyuoni wanasema kuna kheri kubwa mtu anapopata mtoto wa kike tena akawa ndiyo mimba yake ya mwanzo, Mwenyezi Mungu akambariki mtoto wa kike, kuna kheri kubwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu katika ugawaji wa watoto alikuwa na uwezo wa kusema yahabu liman yasha'u dhukur wa yahabu liman yasha'u al-inath au inatha. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye watoto wa kiume na anampa amtakaye watoto wa kike. Lakini anasema ameanza na watoto wa kike. Anampa amtakaye watoto wa kike. Akikupa Mungu mtoto wa kike ni maamuzi yake, usikasirike, usichukie. Wewe hujui atakayokuja kutokea mbele. Kuna wanawake wengine watakuja kuyafanya mambo wanaume walishindwa kuyafanya hayo. Kuna wanawake wengine watakuja kuthubutu kuyafanya mambo wanaume walikuwa wakifikiria kuyafanya, mikojo inawatoka, hawawezi kuyafanya.
Kuna wanawake wengine Mwenyezi Mungu anawasifu anasema walaisa dhakaru kal untha. Kuna wanawake wengine si sawa sawa na wanaume kabisa kabisa, iko hivyo. Na naam, tumeyashuhudia hayo katika hili tukio ambalo limetokezea la kuachiwa huru wale watu waliokuwemo ndani kwa mujibu kwa takriban miaka 9. Tumeshuhudia hili. Mwanamke kiongozi wetu wa taifa letu, Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amwepushie mahasidi na Mwenyezi Mungu amuondoshee katika kabineti yake mijitu minafiki ambayo haiwezi kuridhika na mwenendo wake huyu. Ni jambo la kujivunia sana. Mwanamke ameweza kulifanya jambo kubwa zito lililokuwa likiwatoa mikojo wanaume wakilifikiria. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa akithubutu kunyanyua mdomo kusema tu kwamba bana, wanaonewa hao waachiwe. Wanaume wazima walikuwa wamekaa kimya. Mwanamke kaja kwa amri moja, kauli moja, sitaki kuona watu wanadhulumiwa, waacheni watoke, leo wako huru kabisa. Usichukie ndugu yangu Muislamu kuzaa mtoto wa kike. Huwezi kujua mwanamke huyu atakuja kuwa vipi ndani yake. Na wallahi billahi tallahi, sisi kuzungumza chochote kumsifu rais wetu au kuwasifu marais wetu, hatuwashi wala hatuzimi wala hatuna haja ya kufanya hivyo, kupoteza muda eti kukaa kumsifu kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi. Hatuna haja ya kufanya hivyo, lakini tuna haja ya kuzingatia vitendo ambavyo wanavifanya. Kisha sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kufanya nini tujaha umaraina, kwa upande wa hao watawala wetu, kwa upande wa watawala wetu tuyapime yale mambo ambayo wanatufanyia kiasi cha kwamba tulitamani kuona watawala wetu waliopita huko nyuma wakiyafanya, lakini hawakuyafanya. Leo wamekuja watawala wengine wameyafanya. Ni wajibu wetu nini sisi kwa upande wa watawala wetu? Wallahi hakuna chengine tunachoweza kuwafanyia kikawa ni kilipo kwetu isipokuwa ni kuwaombea dua. Man asda ilaikum ma'rufan, Mtume anasema mtu yoyote atakayekufanyia ni wema fakafiuhu, mlipeni. Utamlipa nini rais wewe kwa wema aliyokufanyia? Utamlipa nini rais wa nchi kwa wema aliyokufanyia? Huna cha kumlipa wewe kwa wema aliyokufanyia. Fa in lam tajidu, ikiwa hamtopata la kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua, angalau Mwenyezi Mungu amhifadhi na shari za maadui. Musifikirie nyie kwamba kwa watu wote watafurahi kama walivyofurahi wengi katika tukio hili lililotokea. Musifikirie hivyo. Watu yanawauma, rais mwanamke, rais Mzanzibari, tena Muislamu, Muislamu, watu vichwa vinawauma. Kwa mtindo huu ataufikisha wapi Uislamu huyu? Ataufikisha wapi Uislamu huyu? Ni wajibu wetu Waislamu kumwomba Mwenyezi Mungu ampe thabati mwanamke huyu. Ni hatari nchi nzima kuongozwa na mwanamke kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, lakini ndio ishakuwa, hakuna la kufanya. Ni wajibu wetu kumwombea dua. Kwa hivyo nukta hii ya pili naizungumza, si kila mtoto wa kike utakayempata wewe ukawa unahuzunika tu. Walaisa dhakaru kal untha, kuna baadhi ya wanawake si sawa sawa na wanaume, na hili limetufunza hilo. Nukta ya tatu, pale Mwenyezi Mungu aliposema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mtu unapofikwa na jambo zito usiwe mwepesi wa kuvunjika moyo. Tabia ya kuvunjika moyo si tabia ya Muislamu. Likikufika jambo la mitihani, muombe Allah tabaraka wa taala akupe subra kuweza kuvumilia mtihani ule, na kama aliyekufika jambo la mtihani, muombe Allah subhanahu wa taala akuhifadhi, aendelee kukuhifadhi mtihani usikufike. Lakini kuwa na yakini ndugu yangu Muislamu, kuwa na yakini ndugu yangu Muislamu, hata kama shida yako itarefuka kwa muda gani, wala huoni njia za kutoka katika shida yako, kuwa na yakini ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anakutizama. Maombi yako, unyenyekevu wako, kupiga magoti kwako mbele ya Mola wako ndicho kitu ambacho kitamfanya Mola wako tabaraka wa taala kutoe katika shida zako. Wamesota watu kwa miaka mingi magerezani, wakafanyiwa ya kufanyiwa, wengine wakalawitiwa, wakafanyiwa mahojiano watu wakiwa uchi kama walivyozaliwa, watu wazima wenye wake zao na watoto wao, kisha wakapoteza matumaini. Hakuna aliyekuwa akifikiria hawa watatoka lini. Ipotee matumaini. Allah mkubwa, Majabari Allah kawaondosha, hivi sasa wanaliwa na mafunza, waliokuwa magerezani wanakula wanacheka na wake zao. Allah mkubwa, ndugu zangu wa Kiislamu. Shida wakati wote itakayokufika hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama itarefuka kwa muda gani. Kuwa na yakini, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hakika uzito wowote unaokufika kuna wepesi ndani yake unakuja. Wewe huwezi kujua, usilani, usifikirie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuoni. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, musifikiri kwamba Allah ameghafilika na matendo anayofanya madhalim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muqallib al-umur. Allah ndiye mwenye kubadilisha mambo. Ndani ya muda mchache Allah kabadilisha mazingira ya nchi yetu. Furaha imetawala katika familia za watu, furaha imetawala katika jamii za watu. Allah ameleta matumaini fi qulubi liyaisin, katika nyoyo za watu ambao walikuwa tayari wamekwisha kata tamaa. Hii nukta nataka muizingatie sana. Hakika uzito wote ulionao katika maisha yako, iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa faraja. Na kama Allah akukupa faraja duniani, basi hakikisha dua zako hazikupotea bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea kitu kizuri akhera, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah ni mwenye kuona haya mja wake anapoinua mikono akamuomba kwa shida zake mbalimbali, an yaruddahuma khaibataini, kuyarudisha mikono ile mitupu. Allah asijibu dua ile. Dua yako Allah atakujibu, kama si duniani atakwenda kukuwekea mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akhera. Usivunjike moyo na matatizo ulionayo, kuwa na subra, na iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakurudisha katika furaha. Mwisho wa yote, katika mambo manne ambayo nataka tuyazungumze katika hutuba hii yanayofungamana na tukio hili, kila mmoja wetu ajilazimishe kukaa na marafiki wema. Tafuta nani unakaa naye. Rafiki yako ndiye ambaye atakujengea future yako nzuri, na rafiki yako ndiye ambaye atakujengea future yako mbaya. Huyu rais wetu ambaye mnamuona, huyu rais wetu wa Zanzibar Mzee Mwinyi huyu mnayemuona, msifikiri tu imeswadifu amekuwa hivi. Wamepita marais kabla yake. Urais ni mtamu, urais unamtia mtu jeuri, urais unamtia mtu ubabe. Ndivyo mambo yalivyo. Mwenyezi Mungu anathibitisha katika kitabu chake kitukufu, anasema Allah tabaraka wa taala, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Kwani kuna kitu chengine kinachotarajiwa kwa watu wanapotawala katika ardhi isipokuwa ni kufanya ufisadi katika ardhi na kukatilia mbali koo zao. Hata ndugu zake mtu anawasahau kwa sababu ya madaraka alionayo. Hivi ndivyo walivyo watawala. Msifikiri hii kwamba rais wetu tunakutana naye misikitini, tunabadilishana kwenye safu, Ramadhani ya leo kaswali hapa, Ramadhani ya kesho kaswali pale, mara Ijumaa ya leo yuko msikiti huu, mara mmepata kuona rais gani katika historia ya nchi yetu akiwa katika muundo kama huu? Mpaka ikafikia kilio, huzuni, dhulma ya muda mrefu ikawa inamkereketa rais wetu bila ya woga, kwa kushirikiana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likapita jambo la maamuzi, achukie atakayechukia, hawa watu watolewe wawekwe huru. Msifikirie haya mambo yametokezea kuswadifu swadifu bure. Rais wetu huyu kalelewa miaka nenda miaka rudi katika jumuiya na taasisi bora, ndio mpaka leo tunamuona hivi, tunanufaika na matunda yake kwa muda mrefu sana. Wasiofuatilia mambo hawawezi kuyajua haya, lakini alikuwa chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, taasisi ambayo inasimamiwa na Nuruddin Kishki, Allah mhifadhi na muongoze katika njia sawa sawa, sisi pamoja na yeye. Taasisi hii inamuitakidi rais wetu ni mlezi wa taasisi, lakini sisi Waislamu lazima tuitakidi kwa mioyo safi, taasisi ni mlezi waliotulelea rais wetu. Lazima tumshukuru Allah, kisha baadaye tuwashukuru na wao kwa malezi bora waliotulelea huyu. Sasa hivi tunanufaika na matunda yake. Nataka nukta hii uzingatie. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mfano wa rais mwema, mfano wa rafiki mwema ambaye utakaa naye ni sawa sawa na muuza mafuta mazuri. Kama hujanunua mafuta mazuri kwake, utaondoka na harufu nzuri. Na mfano wa rafiki mbaya ni sawa sawa na mfua vyuma. Kama hajakuunguzia nguo zako, utaondoka na harufu mbaya.
Tunampongeza hasa kwa mapongezi makubwa sana mtu ambaye alikuwa na madaraka, alikuwa na ubize wake wa kufanya mapirika yake, lakini muda wote rais wetu alikuwa yuko sambamba na Sheikh Nuruddin Kishki na mashehe wengine na taasisi ya Al-Hikma Foundation sambamba katika mambo mbalimbali, yakamfanya moyo wake uwe laini, moyo wake ukabili katika dini. Sasa twapishana naye misikitini. Hili jambo tafuteni katika historia, mlipata kumuona rais gani kama hivi? Halafu ikimalizika Ramadhani anawaita na maimamu, anakaa nao pamoja, kisha anazungumza naye na maneno ya kuwashajisha moyo katika mambo ya dini. Mlipata kuona rais gani? Haya mambo hayakuswadifu bure bure, ndugu zangu wa Kiislamu. Furaha ambazo ziko leo katika mioyo ya wale waliokuwa hawajui watakutana na waume zao lini, watoto hawajui watakutana baba zao lini. Furaha hii imetokana na rais huyu na yule mwanamke waliyemdharau watu, leo hii wameingiza katika furaha. Lakini wote wawili hawa wako chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Chagua rafiki mwema utakayesuhubiana naye, atakayekulea katika malezi ya kiimani, ili watu waje wanufaike baadaye. Usikae na rafiki mbaya, rafiki ambaye atakuvurugia future yako, rafiki ambaye atakufanya mbele siku za baadaye mbele watu waje walio wamwage machozi kwa sababu yako wewe. Ndugu zangu, haya ni mambo manne ambayo nilitaka tuondoke nayo faida katika tukio hili. La kwanza kabisa, tujengeni katika itikadi ya mioyo yetu. Hakuna mjuzi wa mambo ya ghaibu. Tusishughulishwe na waganga tukaambiwa kuna mtu atatupa kitu cha kutufanyia biashara nzuri mbele au kutufanyia future gani mbele. Hakuna anayejua kitatokezea nini isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili ni kwamba tuwe na yakini au tujijengee tabia. Sipo kila watu wanapopewa bishara ya kupata watoto wa kike, watoto wa kike ni wabaya. Huwezi kujua mtoto yupi atakayekunufaisha katika manufaa yako. Taifa letu linacheka. Taifa lilikuwa lishapoteza dira, nchi zishafungiwa, tutafungiwa katika baadhi ya nchi hatuwezi kusafiri. Sasa hivi tushapewa visa, tunakwenda kusafiri. Imerudi kwa kupitia mwanamke. Mwanamke. Sio kila mwanamke wa kumchukia. Tatu, kila shida inapokufika hakikisha ina mwisho wake. Allah subhanahu wa ta'ala iko siku atakutoa katika shida hiyo, na tukio hili limetufunza hayo. Nne, tafuta rafiki mwema wa kukaa naye. Epuka marafiki wa kipuuzi puuzi. Leo na kesho watakulea katika mazingira ya kipuuzi, kesho unakuja kutarajiwa wewe utasimamia vipi majukumu unayopewa wewe ikiwa umelelewa katika mazingira ya kipuuzi. Lakini ukikaa na rafiki mwema, tutarajia utasimamia vizuri majukumu yako yale ambayo utakabidhiwa katika siku za mbele, kwa sababu ulikuwa kila wakati umekaa na marafiki wema. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Ewe Mola mtukufu, tunakuomba katika wakati huu mtukufu, kwa rehma zako tukufu na kwa nguvu zako zisizoshindwa na kitu chochote, ya Rabbi, tunakuomba katika sifa na picha ya udhalilifu, tunakuomba ya Rabbi uwahifadhi watawala wetu ambao wanatutawala katika nchi zetu. Ya Rabbi, wewe ndiye mwenye kugeuza nyoyo za viumbe. Huyu leo ni mwema, kesho akawa muovu. Huyu leo ni muovu, kesho akawa ni mwema. Twakuomba ya Rabbi usije ukageuza nyoyo za marais wetu. Katika picha ya furaha tunayoiona hivi sasa, baadaye akaja akageuka, ya Rabbi, akawa ni majuto. Twakuomba ya Rabbi uzihifadhi nyoyo zao zikae katika msimamo wa dini. Ya Rabbi, tunakuomba ujaze mapenzi ya kukupenda wewe katika mioyo ya marais wetu hawa. Ya Rabbi, tunakuomba ujaze hofu ya kukuhofia wewe katika moyo ya marais wetu hawa. Ya Rabbi, tunakuomba ujaze huruma, huruma ya kutuonea sisi tunaotawaliwa katika mioyo ya marais wetu hawa. Ya Rabbi, ondosha mahasidi pembezoni mwa marais wetu hawa. Ya Rabbi, ondosha wanafiki katika cabinet za marais wetu hawa. Ya Rabbi, tunakuomba ufungue milango ya kheri katika nchi yetu hii. Ya Rabbi, tunakuomba yoyote anayekuja na njama za shari kwa upande wa nchi yetu na marais wetu, ya Rabbi, mvunje uti wake wa mgongo asiweze kusimama milele. Ya Rabbi, man arada ala umaraina su'an fasallit alayhi sayfa intiqamika ya jabbaru birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.